Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Ni safari iliyotuchukua mwendo wa takriban kilomita 330 kutoka jijini Mbeya kuelekea katika mashamba ya Majinja maarufu Majinja Farm yanayomilikiwa na kampuni ya Majinja Logistics Limited yaliyopo kata Msanda Muungano wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa. Msanda Muungano ni kata iliyopo katika kijiji cha Butiama kilichobarikiwa ardhi inayovutia uwekezaji hususan kwenye mazao ya kilimo cha chakula na biashara kama vile mahindi, ngano, ufuta, ulezi na alizeti. Ni kati ya vijiji mashuhuri kabisa kwenye shughuli za kilimo mkoani Rukwa. Ni kati ya kata 15 zilizopo wilayani Sumbawanga. Zingine ni Ilemba, Kaengesa, Kalambazite, Kaoze, Kipeta, Laela, Lusaka, Mfinga, Miangalua, Milepa, Mpui, Mtowisa, Muze na Sandulula. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, kata ya Msanda ilikuwa na jumla ya wakazi 20,786. Mandhari ya mji huu inatoa taswira halisi kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo haya ni wakulima. Ifahamike kuwa kuelekea kwenye mapinduzi ya kilimo, serikali imekuja na dhamira ya kilimo kwanza, kinachojumuisha sera na afua za kimkakati kwa ajili ya kushughulikia changamoto mbalimbali za kisekta kwa kutumia fursa zilizopo na kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na cha kibiashara hapa nchini. Mfano wa fursa hizi zinazoonekana katika kijiji cha Butiama, kata Msanda Muungano, wilayani Sumbawanga, mkoani Rukwa. Falsafa hii ya kilimo kwanza imebuniwa chini ya usimamizi wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC. Hili ni jukwaa la mazungumzo baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kuhusu masuala ya kimkakati ili kuleta maendeleo ya kiuchumi, kukiwa na mhimili anuwai ambayo ni muhimu kabisa katika kuleta mapinduzi ya kilimo kwa vitendo. Takwimu zilizopo zinaweka bayana kuwa asilimia 80 ya Watanzania wote ni wakulima. Hivyo fursa ya kukifanya kilimo kuwa ni mhimili wa kiuchumi wa nchi yetu unashabihisha ukuaji endelevu wa kilimo, na mahitaji ni kutimiza mkakati wa ukuzaji uchumi na kuondoa umaskini nchini MKUKUTA. Tanzania imetangaza dira ya maendeleo. Chimbuko la dira hii ni kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe imepitia katika marekebisho ya kiuchumi na maendeleo yanayolifanya taifa kufikia hadhi ya pato la kati likiwa na viwanda vya kisasa zaidi. Kwa kuitikia wito huu wa serikali ya awamu ya tano, baadhi ya wazalendo wenye uchungu na uchu wa maendeleo ya Watanzania wameamua kujikita kwenye uwekezaji sekta ya kilimo ili kusaidia kufikia malengo ya serikali ya Tanzania viwanda. Mashamba haya yenye ukubwa wa takriban hekari 500 yaliyopo katika kijiji hiki cha Butiama, kata Msanda Muungano, na kijiji jirani cha Mumba, Sumbawanga, mkoani Rukwa, yanamilikiwa na kampuni ya Majinja Farm. Hawa ni wawekezaji wazalendo ambao wameamua kuwekeza katika sekta ya kilimo, ufugaji na viwanda. Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wawekezaji juu ya uwekezaji huu mkubwa wa Majinja Logistics Company Limited katika sekta ya kilimo mkoani Rukwa. Dr. Chrysant Maji ya Tanga Mzindakaya, mwanasiasa mkongwe ambaye kwa sasa amejiegemeza zaidi katika uwekezaji wa kilimo na ufugaji mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, anaeleza.
Tulimkaribisha ndugu yetu Majinja, yuko hapa naye analima, anafanya vizuri, amepanda mahindi na amepanda ngano, vijana wake wako watawaeleza. Nchi hii inahitaji uzalendo, kwa sababu mara nyingi tukizungumza habari ya uwekezaji akili yetu yote inafikiria watu kutoka nje. Hiyo ni kasoro kubwa sana. Lazima sisi wa Tanzania wenyewe tujikite na kuamua kwamba mwekezaji wa kwanza ni Mtanzania. Kwa na mimi kwa mkoa huu wa Rukwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa.
Niko kwenye kilimo cha ngano na mahindi, lakini vile vile ndio namiliki kiwanda cha nyama na shamba la kufuga. Haya ndio mambo muhimu ambayo mimi naona nayaweza. Na unajua kilimo, hata kwa mtu mzima kama mimi huumii sana, hupati headache kama vile kuuza chumvi. La mwisho ambalo ningependa kulisisitiza ni kuwa bado kila mara nimesema, sisi bahati mbaya mkoa wa Rukwa ni kama tatizo. Watu wetu wengi waliosoma hawarudi huku. Baba zetu walikwenda Manamba na baadhi ya wasomi wa mkoa wamekuwa kama Manamba pia, hawarudi kuwekeza. Unaona? Kwa hiyo hapa pote ukiona hapa hakuna mwenyeji mmoja hata mkoa huu. Ni mimi tu na huyu ndugu yangu Majinja ambaye ametoka Mbeya kuja kutuunga mkono kwenye uwekezaji. Kwa hiyo ni kasoro kubwa sana kwa Watanzania wanaozaliwa mkoa wa Rukwa. Ni kosa kubwa sana wanafanya.
Okay, labda unamweleza nini Rais Dr. John Pombe Magufuli na sera yake ya kuelekea katika uchumi wa viwanda?
Kilimo ndio msingi wa viwanda. Ukizungumza viwanda maana yake ni kilimo na ufugaji. Kwa sababu ufugaji utapata ng'ombe watakaopokuwa maziwa kwa samli, kwa mnaweza mkaendesha viwanda vya maziwa. Kilimo au ufugaji, unaweza kufuga ng'ombe ukawachinja, ukatengeza bidhaa mbalimbali kutokana na nyama inayotokana na ng'ombe, na huko ndiko mimi niliko.
Aidha, Dr. Mzindakaya anamwelezea mwekezaji wa kampuni hii ya Majinja Logistics Limited kuwa ni mfano wa kuigwa, akisisitiza namna ambavyo uwekezaji huu utanufaisha wawekezaji wengi mkoani Rukwa.
Majinja kwanza mwenyewe licha ya kuwa mwekezaji ni mtu muungwana, ni mtu mstaarabu. Wananchi hapa tumempokea kwa mikono miwili kwa sababu ya utu, na amewekeza hapa kwenye kilimo cha ngano na mahindi. Maelezo yake mwenyewe anataka pia aweke kiwanda hapa cha kusindika unga wa mahindi ili value chain iongezeke. Kwa sababu akijenga kiwanda hapa cha kusindika unga, bila shaka bei ya mahindi kwa wananchi itaongezeka, itapanda. Na mimi Sumbawanga nina kiwanda sio tu cha chakula, sio cha nyama, lakini pia cha kutengeneza chakula cha mifugo. Na kile kiwanda changu pia kinaweza kutengeneza by products za kuzalisha chakula cha mifugo. Kwa ndugu yangu atakapojenga kiwanda cha kusaga unga, pumba za unga zitakazotoka hapa na chenga chenga tutazitumia pia kwenye kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo.
Kadhalika, mzee Mzindakaya anatoa wito kwa wawekezaji wengine kuwekeza katika maeneo hayo, huku akitoa somo juu ya uwepo wa viwanda sanjari na elimu inayotolewa kwa wawekezaji kote nchini.
Wako watu wachache wamekuja kwenye kilimo pia, japo si wakulima wakubwa, lakini inatia moyo. Kwa mfano ukipita ukiwa katika maeneo yao unaona mashamba, watu wanalima, wanapanda miti, na hali ya hewa imeanza kubadilika. Sasa upandaji wa miti umeanza kurudisha uoto na mvua katika maeneo haya. Zamani kulikuwa mvua nyingi sana. Kitu ambacho nazidi kusisitiza ni kwamba sasa juhudi ifanyike, elimu ifanane na matarajio ya viwanda, kwa sababu elimu ambayo bado inatolewa sasa haiandai wana viwanda. Lazima elimu ya viwanda, maana viwanda, ukisema nchi iwe ya viwanda, haivi ya viwanda kwa kujenga kiwanda tu. Lazima itakuwa ya viwanda kwa sababu na watu wenu mmeandaa kiteknolojia. Alipofika Mbeya alisema Musi pale, akasema natamani kama ningeona watu wetu wanaanza kutengeneza mitambo ambayo inaweza kasaidia uzalishaji. Huko ndio tunataka tuelekee.
Kuwepo kwa mradi huu mkubwa wa kilimo katika mashamba haya ya Majinja kunaenda sanjari na utekelezaji wa maendeleo ya sekta ya kilimo ya mwaka 2001 na kufanya uwekezaji huu kukidhi malengo ya serikali. Lengo la kwanza ni kufanya maarifa ya kilimo kwa teknolojia ya kisasa na kuwa na mipango endelevu ya mifumo ya masoko na miundombinu katika kukuza tija. Na lengo la pili ni kufanya sekta ivutie zaidi wawekezaji wa sekta binafsi kwa kuongeza kanuni. Agre Kandonga ndiye msimamizi mkuu wa mashamba haya ya kampuni ya Majinja. Anaelezea tija ya kuwepo kwa mradi huo wa kilimo wenye lengo la kuwafikia wanufaika wengi kwa shughuli endelevu za mazao ya kilimo.
Katika shamba letu la Msanda Muungano, mahali hapa ni katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Tuna Tuko katika kata ya Msanda Muungano, kijiji cha Butiama, ndipo shamba hili la hekari 280 lilipo hapa. Lakini pia tunalo shamba lingine ambalo liko kijiji cha katika kijiji cha Mumba, kata ya Sandulula. Katika swala la pambana na maendeleo tunajitahidi tunafanya shughuli za kilimo, na katika swala la kilimo tunafanya kilimo cha mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Katika zao la chakula tunalima zaidi mahindi. Pia kwenye biashara tunalima zao la ngano. Kwa sasa hivi hatua katika shamba ambalo tunalima mahindi tunazo hekari 130 tumeshalima mahindi, na kama mlivyoona mahindi yalipofikia sasa hivi, mahindi haya tumeyapanda mwezi wa 12, na sasa hivi kutokana na hali ya hewa ya huku mahindi huwa yanakwenda taratibu, lakini na sisi huwa tunawajibika kuongeza mbolea, tunaweka mbolea, tunapandia mbolea, na baadaye tunaweka mbolea ya kwanza ya kukuzia, alafu sasa tuko kwenye hatua ya kuweka mbolea ya pili. Kimsingi katika mashamba haya tumeajiri wafanyakazi wa kudumu ambao wako hapa ni 6, lakini kwa kweli wale ambao sio wa kudumu hawa hatuna idadi nao, maana kwamba tunapokuwa kwenye zoezi la kuweka mbolea, wakati wa msimu wa mbolea shamba huwa linaajiri watu 60 mpaka 100 kwa ajili ya kwamba kuweka mbolea. Wakati fulani kusaidia kwa ajili ya kuweka kufanya palizi, basi hali kadhalika tunapata watu 60 mpaka 80. Kazi zao tumalipo yao kwa kuta. Kwa hiyo wakati fulani tunafanya mpaka ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3. Sasa hii ni hali halisi kwamba Majinja Farm inaajiri watu wa moja kwa moja na wale vibarua wa siku. Kwa hiyo inajua inasaidia sana kwa kiasi fulani watu wanaoishi katika kata hii ya Msanda Muungano.
Ili kuongeza wigo mpana wa uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, kampuni hii ya Majinja imeongeza fursa ya kilimo kwa kuwa na mashamba ya ngano, na huu ndio utaratibu mzima wa maandalizi ya mashamba na upandaji wa ngano, kama anavyoeleza msimamizi mkuu wa mashamba haya ya Majinja, Aggrey Kandonga.
Tumeanza kupanda ngano toka tarehe 1, kama mlivyoona matrekta sasa hivi ndio tumeanza kuna matrekta ambayo sasa kawaida lazima tupige halo. Tulishalima mwezi ule wa 12, tulishaliandaa shamba. Sasa unapokuwa tumeshaandaa shamba, lakini tunapokuja sasa kwa msimu huu wa sasa tunapoanza kupanda lazima tupige tena, tupitishe halo kwa mara ya pili. Lakini iko sehemu nyingine ambazo zinakuwa zina nyasi korofi, inabidi tupige roundup kwa kufanya yale majani yakauke. Kwa mwezi wa 12 baada ya kulima mwezi wa kwanza tulipitisha trekta ambayo tuna boom sprayer ambayo tulipiga dawa yale majani yakakauka, na sasa ndio tunapiga hii halo kama ulivyoona kwamba napiga halo tayari kwa ajili ya kuanza kupanda. Kwa baada ya kupanda mwezi huu ikifika kwenye tarehe 20, ambapo kwanza labda kwenye swala la kupandaji tunatumia tunaita kipepeo. Sisi hatutupi kwa mkono, tunatumia hiyo mashine ambayo tuna uhakika baada ya kuwa tunapitisha mashine ngano kwanza hicho kipepeo, alafu baadaye tunaweka mbolea. Kila hekari moja inatumia junia 2 za kilo 100 kama mbegu kila kwenye hekari moja. Alafu mbolea aina ya DAP tunatumia mifuko 8 kwa kila hekari moja. Baada ya mwezi mmoja sasa kwenye kufika kwenye tarehe 28 mpaka 30, au kwa ufupi tu kwamba kimo cha ngano kama mlivyokiona kikiongezeka kikiwa urefu wa biki Kama nchi mbili hivi, tutapitisha tena trekta ambapo tutaweka mbolea ya kukuzia. Baada ya hapo tunakuwa tumemaliza. Hiyo ndo utaratibu wa kilimo chetu cha ngano katika shamba letu la hapa Msanda Muungano. Lakini kule Mumba tumeweza kulima mahindi tu. Kule hatujalima, kuna ekari 150 za mahindi. Lakini hapa ndio unaona hapa tumeweka ngano upande mmoja na upande mwingine tumeweka mahindi.
Kama tulivyoeleza awali kwamba fursa hii ya mashamba ya Majinja katika kijiji hiki cha Butiama, kata ya Msanga Muungano, yananufaisha wengi katika ajira, na hawa ni baadhi tu ya wanufaika wengi wa uwekezaji huu wa Majinja Logistics Limited wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa.
Naitwa Rodrick Samson Mwanda, kwa jina maarufu naitwa Nusu Kilo. Niko Sumbawanga Rukwa vijijini kwenye mashamba ya Majinja. Analima ngano na mahindi. Mimi ni dereva wa trekta. Tuko kwa upande wa ulimaji, napanda ngano na mahindi. Tumeanzia mahindi tukaja ngano. Hii tumelima, tumekuja tunapiga halo, tunafuatisha kupanda kwa kutumia kinu. Tunamwaga kwa trekta, halafu tunafukia kwa kutumia halo kwa trekta. Kwa hiyo mvua ikinyesha tunasitisha upandaji kwa sababu ngano haviendani na nini na upandaji wa nani. Udongo ukiwa umeroaroa haiwezi ikafukia vizuri mashine. Kwa hiyo kama kukinyauka tunaweza tukapanda eka 40 kwa siku. Kama hakujanyauka vizuri eka 20 kwa siku. Basi
Okay, katika ekari moja labda mnachukua ngano mifuko mingapi ya upandaji?
katika eka moja tunachukua gunia moja la debe 6.
Na kwa ndani ya ekari moja labda wakati wa mavuno mnavuna kiasi gani?
Wakati wa mavuno kwa ekari moja kwa hapa tunavuna gunia 7 kwa eka au gunia 8 kwa eka.
Gunia moja katika ekari moja linazalisha gunia 7.
Gunia moja linazalisha gunia 7 lenye ujazo wa debe 6 6.
Mimi kwa jina naitwa Eges Karinji, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Msanda Muungano. Hapa nimefanya kazi karibia miaka 6. Mimi kazi yangu ni mlinzi wa mashamba pamoja na kambi yote kwa ujumla. Mimi kazi yangu nyingine ni operator wa kupanda ngano pamoja na mahindi. Changamoto tunazopata katika hizi kazi za upandaji sana sana hususan mvua, upande wa kwenye mashamba ya mahindi sana sana mambo ya palizi. Upande wa ngano ni upigaji wa dawa ya ukungu. Upande wa mahindi tunapambana na changamoto za wadudu, changamoto ya upandaji wa ngano. Mvua zikishakuwa nyingi huwezi ukapanda ngano kwa sababu tope zinakuwa nyingi sana. Mkisema mpande, tairi zile zinapopita zinaharibu zile ngano. Kwa hiyo ngano haiwezi kuota vizuri.
Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, tunaamini kuwa unaendelea kunufaika na mtiririko wa makala hizi za uwekezaji na wawekezaji katika sekta ya kilimo, tukizingatia kuwa Tanzania inaendelea kupitia katika marekebisho ya kiuchumi na maendeleo ili kufikia hadhi ya pato la kati kwa wawekezaji kuanzisha mashamba makubwa ya mazao ya chakula na biashara, sanjari na uanzishwaji wa viwanda vya usindikaji wa mazao ya kilimo. Shukrani za kipekee ziende kwa kampuni ya Majinja Logistics Limited inayomiliki makampuni ya usindikaji maji safi ya kunywa kutoka chemchemi ya Mlima Rungwe ya Tukuyu Springs Water Limited, Majinja Special wasafirishaji wa mabasi ya abiria na magari ya mizigo kote nchini, na Majinja Mill wasindikaji wa Majinja Sembe. Wote hawa wanaendelea kutuwezesha kwa hali na mali kukufikia mtazamaji wetu ndani na nje ya nchi. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetu Online TV, msimamizi wa matangazo Ezekiel Kamanga, mpiga picha mkuu Joseph Mwesango, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda.
Hiki ni kiwanda cha Wazawa kiko kibisi. Ae, wilaya ni Rungwe. Hiki ni kiwanda cha wazawa kiko kibisi. Ae, wilaya ni Rungwe.
Emajinja wisile lugano lwa kyala kimbombo jitanile kyala twendise mfyela.
Hiki ni kiwanda cha wazawa kiko kibisi. Ae, wilaya ni Rungwe.
Emajinja wisile lugano lwa kyala kimbombo jitanile kyala twendise mfyela.
Hiki ni kiwanda cha wazawa kiko